Mume wako, mama yake aliyemzaa, mzaa chema, unamheshimu. Mama yako unamheshimu yule mama yako mkwe, lakini mchungaji wako anastahili heshima maradufu. Ndio Biblia inasema hivi. Hasa na kufundisha. Kwa hiyo mchungaji anaomba, wewe wakati umelala, yeye yuko kuomba. Wewe unalala, yeye yuko kumtafuta Bwana. Angalia biashara fulani, angalia mashamba fulani, angalia hiki, angalia hiki. Wewe unakoroma kabisa. Wanastahili heshima maradufu. Kama sasa hivi hapa dadangu itokee, unavyotoka tu hapa kanisani, una bajeti zako, unajua sasa hivi kwamba nitaenda kuchukua dagaa langu, nitaenda kuchukua na bamia na nyanya chungu zangu, tuko pamoja. Lakini sasa umefika tu nyumbani pale, unakuta mama mzazi wa mume wako amekuja, bajeti inabadilika. Uongo wapendwa? Jamani, eti nasema uongo? Bajeti lazima ifanye nini? Ibadilike, sababu yule ni mzaa nini? Chema. Utamlisha madagaa yako, dagaa nchele? Hapana. Kama hatujaenda kwenye kitimoto, tutaenda kwenye ng'ombe. Na sasa hivi kwa sababu ili ipigwe fasta fasta, mdudu ndo anafaa zaidi kitimoto. Amen. Amen. Sasa kama mama yako mkwe unampa ile heshima, mchungaji akija naye anahitaji heshima maradufu. Sasa leo kuna watu wanakutana na mchungaji kwa sababu ya pastor, nipe tano. Wewe ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Amen. Tena Biblia inasemaje? Hao wazee watawalao vyema wanastahili heshima maradufu, kwa sababu wanataabika kufundisha na kuhutubu. Lakini pia anasema hivi, mtenda kazi anastahili ujira wake. Tuko pamoja? Na hapa sisi viongozi ndio tunapaswa sana kumwangalia mchungaji. Hivi mchungaji gari yake ana mafuta? Tuna muda gani hatujaweka mafuta ya mchungaji? Juzi tunamshukuru Mungu tumepata mafuta. Lakini pia hata mwezi ujao, mwanzoni tu mwa mwezi, Jumapili ya mwanzo wa mwezi, msema kanisa, wala usiogope. Hawa watu ni wa Yesu, hawa ni wa Mungu. Na Musa anaambiwa na Mungu kabisa, nenda kumwambia Farao watu hao watoke waende wakanitumikie, sio wakakae. Kwa hiyo leo mwisho wa mwezi ukifika, weka tu kikapu hapo. Sema jamani sadaka, ila utangaze mapema. Tangaza wiki moja nyuma kabla kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na sadaka kwa ajili ya mafuta ya mchungaji, kwa sababu watenda kazi wanastahili ujira wao. Lakini pia kingine nataka nikuongezee leo, Biblia inasema usikubali mashtaka juu ya wazee. Usikubali nyumba yako itumike kumjadili mchungaji. Utapanda laana kwenye nyumba yako. Kuna watu wengi wameingia kwenye hiyo shida, maisha mabaya wanaishi. Umeruhusu, amekuja mtu mmoja tunamuita Mfyete Mbea, kaja mpaka nyumbani kwako. Mama nani, uko ni ile zake. Hivi wewe mwenzangu mchungaji umemwelewa kweli? Na yule mgeni aliyemleta wasema, ulimuelewa? Yaani wewe kweli matatizo haya. Mchungaji naye siku hizi amekuwa msumbufu. Haya, tuletea mtu anatufundisha sisi sadaka. Sasa nikufundishe nini? Usikubali mashtaka juu ya wazee. Usikubali mashtaka juu ya mchungaji. Biblia inasema kuwepo na mashahidi wawili au watatu wanaothibitisha juu jambo hilo. Hawa ni masihi wa Bwana. AIC Shinyanga kule kuna wimbo wao mmoja katika albamu yao mpya sasa hivi. Kuna wimbo wao mmoja wameutoa. Kulikuwa kuna uchaguzi wa viongozi. Mchungaji akasema, ndugu fulani bin fulani, huyo jamaa ni tajiri, amepata kura 200. Yule jamaa, kama umeshawahi kuona huo wimbo unajua, akanyanyuka kwenye kile kikao, akaanza kuondoka. Wapambe aliowaacha. Alafu kuna mtu mwingine ni maskini lakini amepata kura 700. Wapambe wake yule tajiri wakanyanyuka, wakamvamia mchungaji, wakaanza kumpiga vichwa ngumi. Ile mchungaji kapelekwa hospitali anavuja damu. Alafu alichokifanya yule tajiri, akachukua gari yake, akachukua na kenta, akaenda nalo kwa mchungaji. Kaingia kwa mkuta mchungaji amepumzika pale, kaanza kuonyesha, beba hiki nimenunua mimi, beba TV nimenunua mimi, beba makochi nimenunua mimi, beba godoro nimenunua mimi, beba hichi. Alafu mpambe wake mmoja anasemaje? Aendelee kusikiliza maskini wenzie. Kanisa tumefika hapo. Amen. Amen. Lakini ule wimbo unasemaje? Daudi hakunyoosha mkono wake kwa nani? Kwa Sauli. Kwa sababu alijua Sauli ni mpakwa mafuta wa nani? Wa Bwana. Leo sisi tunanyoosha vidole vingapi kwa ajili ya wachungaji wetu?
Ndio maana nataka niwaambie, ukitaka upande kwenye udongo mzuri, mchungaji wako mgeuze kuwa baba, alafu mfanye kuwa rafiki. Utafanikiwa. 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 Lakini ukishakuwa kinyume na mchungaji, sisi wachungaji, anawezekana mchungaji wenu huwa anashuhudia. Leo ngoja mimi niwaambie, sisi wachungaji, kama mshirika hana neno baya na mimi, kuna connection ya kiroho. Nikienda kuliombea kanisa, napoanza kuwataja washirika, wewe unaitwa nani? Nani? Unakuta naanza, baba mwangalie Boni, mtetee, piganie, mzingire, mfunike kwa damu yako. Wewe unaitwa nani? Fraida naye mtazame, mtazame Yesu, mtazame. Anawaombea mchungaji humu ndani, anashangaa akimaliza anaenda kulala, anakumbuka mzee pale unaitwa nani? Baba mwenyewe. Edward. Anafika kitandani, anaingia tu kwenye blanketi. Ah, mzee Edward.